Okay, ni moja ya vijana ambao wanaweza kashuhudia kile ambacho kinaendelea ndani ya uwanja wa Mgagao mkoani Kilimanjaro. Eh bwana Rasi, mambo vipi?
Safi kabisa kiongozi, kwema.
Safi. Hebu tuambie kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Gervas Jacob Msofe.
Ni mmoja wa shabiki wa timu ambazo zinacheza leo.
Ndio.
Timu gani?
Timu ya Mgagao.
Timu ya Mgagao.
Ndio.
Hebu tuambie sasa, mbona unaona kama pressure nyingi sana? Nini?
Pressure lazima iwe kubwa juu, lakini pressure ni kubwa maana mpaka sasa hivi tunaongozwa goli moja mjomba wangu. Na bado tukiangalia matumaini ni madogo maana muda wenyewe umebaki ni mchache.
Okay. Tumeona timu ya Mgagao mara nyingi sana licha ya kuwa na mastaa wengi, lakini ikifanya vibaya siku zote. Changamoto inakuwa ni nini hasa?
Hapo inabidi tukae na uongozi chini maana kweli tunafanya vibaya lakini sio sana kivile. Ni makosa madogo madogo ya kimpira. Sawa. Hayo yanafaa kurekebisha.
Na kwa muda uliobaki mnaweza mkafanya jambo.
Inawezekana kwenye mpira, yani sekunde 5 ni nyingi sana, au sekunde 1. Goli ni sekunde, sio muda.
Okay. Okay.
Naamini na natumaini tunaweza tukafanya jambo kwa wakati uliobaki. Asante sana.
Hebu tuambie kwamba kikosi ambacho kimepangwa na kocha kimeridhisha, kimekuridhisha au ulikuwa na kikosi chako kichwani kwamba light kingecheza kikosi hiki angalau kiangeleta kiweza kuleta matokeo niliyokuwa nataka mimi, au kikosi ambacho kimepangwa kiko sawa?
Mwalimu akishapanga kikosi wewe huwezi kukipangua. Sawa. Tunamsikiliza mwalimu na mwalimu ndio kila kitu. Sema tutairekebisha.
Okay. Kuna mwingine anaweza kuzungumza kidogo?
Asante sana.
Niambie. Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Raji Pashabu Mduma.
Okay.
Mimi ni mwenyeji wa Mgagao na ni mkazi wa Mgagao.
Nimeona vibe ilikuwa inapanda kushuka afu ghafla ikapotea kabisa. Nini ambacho kimepoteza vibe?
Vibe lilikuwa liko vizuri na wachezaji walikuwa wana perform vizuri, lakini kwenye mchezo kuna kuzidiwa. Wenzetu walivyotoka kipindi cha kwanza wamejipanga upya, kwa sababu tulitoka sare sare, wameingia na kasi mpya. Ina maana kuna mbinu ambao wameziongeza ambao hata sisi tunatakiwa sasa tujifikirie tuweze kupambana kwa jinsi gani, kwa sababu wenzetu wameingia na kasi mpya.
Timu ya Mgagao, narudia tena kusema dhidi tofauti na uwekezaji mkubwa ambao viongozi wanawekeza, mazoezi mengi, wana mastaa wengi, kuna kina Shabani Chepe, wako wengi sana, lakini bado mnafanya vibaya. Changamoto kwako ni nini hasa? Mwenzako hapa amezungumza kwamba watajipanga tena, lakini nataka kusikia kwako changamoto ni nini hasa?
Changamoto zipo na kwa tulivyoangalia timu iko vizuri, ila katika umaliziaji ndio kuna shida. Kocha kama angeona pale mbele kwamba kuna mchezaji gani ambaye ni mzuri anaweza kuforce matokeo, tungepata matokeo mazuri, kwa sababu timu inafanya vizuri, ila kwenye umaliziaji wafungaji ndio kidogo kuna changamoto.
Kocha wa timu ya Mgagao anaitwa nani?
Kocha wa timu ya Mgagao anaitwa Johnny, ndio yupo uwanjani na anaona timu yake, ila bado naona anazidi kubadilisha mfumo.
John. Leo yupo uwanjani?
Kuna mchezaji amebadilishwa, tunaweza kati ya uwezo tunaweza tukapata matokeo mazuri.
Asante.
Asante.